Msemo anasema hivi, fuata nyuki ule asali, ama ishi na uwaridi au asmini jamani, ili uweze kunukia. So kipenzi, fuata TZ Fashion, hakikisha TZ Fashion haikupiti. Kuwa karibu na TZ Fashion kwa sababu utaweza kuvaa vizuri, utaweza kupangilia rangi za mishono yako, utaweza kujua namna gani ya kustyling nywele mpaka vazi la nguo yako. So mpenzi vyangu, kaeni karibu sana na TZ Fashion kwa sasa hivi, kwa sababu TZ Fashion tuna mambo ya kisasa kabisa. Kama wewe unataka kuwa mwana fashion, unataka kuwa models, wewe ni designer, wewe unataka kujua mavazi mazuri, unataka kuvaa kupendeza, basi tafadhali baki na TZ Fashion. Mambo mazuri yapo hapa ndani ya TZ Fashion. Hata kama hauta subscribe channel yetu, lakini hakikisha unakuwa ndani ya TZ Fashion. Hakikisha mshono haukupiti kwa sababu mambo ni mazuri, mambo yanaenda mbele. Yaani kila siku TZ Fashion tunazidi tu kuelea. Kwa hiyo vipenzi vyangu, napenda sana kuwakaribisha katika channel yetu ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono mizuri classic, na ni mishono ya kisasa, mishono ya Kiafrika. Iwe ni mishono ya wedding, iwe ni mishono ya watoto, iwe ni mishono ya wababa, ma gentlemen, na maanisha ma ladies, aina mbalimbali za mishono ya stara ya kiheshima, yote tunakuwekea hapa. Dress code ya mishono ambayo inayotoka tunakuwekea hapo. Hivyo mpendwa wangu, mpenzi wangu, fuatilia TZ Fashion uwe unanukia jamani. Yaani namaanisha uwe mbunifu wa mavazi yako, ujue styling mpya za mishono mipya ambayo inatoka mpaka mishono ya watoto. Look ka gentleman ka baadaye jamani, kalivyokuwa kamependeza hapo. Hako ni ka gentleman ka baadaye, kazuri na kamependeza sana. Kame looking so nice, kamekuwa na kazuri, maua mazuri yanapatikana TZ Fashion. So vipenzi, mimi naitwa Madam T, ni mwanzilishi wa TZ Fashion, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Na kama unahitaji kutangaza na TZ Fashion, karibu sana. Namba yetu ni 0685 11 40 94. Lakini achilia mbali na hilo, tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, Instagram, Facebook. Yote tunapatikana. TikTok pamoja na Instagram tunapatikana kwa jina la TZ_fashion, lakini Facebook utatupata kwa jina la Latifa Isa. Huko ndiko ambapo tunaweka mishono mizuri pia, mishono ya kisasa, mishono inayotoka. Kuwa karibu na TZ Fashion ili uweze kupata mambo mazuri, uweze kupata vitu vizuri, mishono ya stara, magauni mafupi, magauni marefu, kujua mishono gani kwa muda gani una trend, mishono ipi ina trend. Lakini pia unapata nafasi ya wewe kujifunza mambo mengi, kwa sababu pia TZ Fashion tunafundisha hivyo vitu, tunaelekeza mishono mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, tegemea kwamba hauwezi kupoteza muda wako bure. Utapoteza muda ukitoka na kitu ambacho unahisi hiki kitaweza kukufanya uwe mbunifu baadaye. Chukulia hii ni fursa ya kwako wewe baadaye. Lakini pia kama unaona unahitaji TZ Fashion tukutangazie, unakaribishwa sana. Kama sasa hivi tuna mishono, tuna rangi mbili zinazo trend, rangi ya pinki lakini na rangi nyekundu. Lakini ninavyoona mimi hapa kwa mtazamo wangu, naona rangi nyekundu inaanza kumzidi pink. Kwa hiyo tuendelee tu kufuatilia, hakikisha mishono haikupiti each and any time, haikupiti hii mishono, maana mambo ni makubwa, mambo ni mazito. Jamani, kama nilivyosema siku ya kwanza mwezi huu unaanza, nikasema jamani, mwezi wa tisa una mambo mazuri sana. Mwezi wa tisa una vitu vya moto na vitu na mpaka naogopa. Sometimes naangalia mishono mpaka mimi mwenyewe nakuwa naogopa. Niseme jamani, like what? Hii mishono yote tutaiweza sisi mwezi wa tisa? Kwa hiyo ni mwezi wa tisa umekuja na mwezi, yani umekuja mwezi mmoja ambao Yaani umekuja na vitu vizuri. Naweza nikasema kwamba umekuja na neema, kwa sababu unapokuwa unaangalia mishono mizuri, basi tegemea kupata matunda mazuri na hiyo pia, kwa sababu mishono ni mikali, mishono ni mizuri na vitu vyake vyote vinakuwa vizuri. Ukianzia hairstyling mpaka kiatu, accessories mbalimbali, yani mwezi wa 9 umefumuka. Yaani kama vile unakuta wafungwa ambao wamefungiwa then wakafunguliwa watoke sasa waende wakatembee. Jamani, yani kama vile umefungulia sio ni nyuki, sio umefungia kitu gani alafu wafungulie. Fungulia hata wadudu. Jamani, mwezi wa 9 mimi mwenyewe nimeweka mikono juu. Huu mwezi wa 9 ni mwezi wa kuogopa sana guys. Una mishono ni mizuri balaa. Hivyo hakikisha mishono haikupiti. Hakikisha vitu vizuri havikupiti like this. Jamani, yani ni vya moto. Ukiviangalia unasema jamani, like what? Like wow, nitavaa nguo ipi? Sijui nivae nguo zote mwilini. Yaani unapata kuchanganyikiwa. Hivyo pia katika dress code nilisema sasa hivi tutembee na dress code ya aina mbili za nguo. Tutembee na pink, tutembee na red. Kwa wale ambao wanataka kufanya any events kwa mwezi huu wa 9. Kwa hiyo tutegemee hivyo. Lakini pia tunawakaribisha Tanga kwenye Tanga Women Gala ambayo inaanza tarehe 3 siku ya kesho. Kwa wale ambao wako Tanga, karibuni sana. Uwanja upo pale Darajani International. Kwa hiyo kwa wale ambao wako Tanga, mnakaribishwa sana katika ukumbi wetu pale Tanga Women Gala. Ipo ni sehemu ya biashara, yaani inamaanisha kwamba ni shughuli za kibiashara zinafanyika pale nyingi sana. Kwa hiyo karibuni sana vipenzi vyangu, muweze kuangalia ubunifu wa wanawake ambao wanafanya kazi za mikono wengi sana. Hivyo karibuni sana katika Tanga Women Gala tuweze kuangalia shughuli mbalimbali na mambo mengi sana. Lakini TZ Fashion pia tupo pale. Kwa hiyo karibuni sana, mtembelee mabanda, mtembelee shughuli za wanawake wanazozifanya kwa mikono yao wenyewe. Hivyo napenda kuwakaribisha sana. Mimi sina la ziada, naweza nikasema kwamba napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao mnanifuatilia, mko pamoja na mimi, mna comment, mna like, asanteni sana, na natumaini katika video hii utakuwa umeenjoy kweli kweli, umeenjoy sana na umeenjoy sana. Hivyo vipenzi, mimi sina la ziada, niseme tu asanteni sana na wapenda wote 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 ambao mnanifuatilia. Tukutane katika next video. Mambo yanaendelea kuwa mazuri, mambo yanaendelea kuwa bomba. Shukrani sana vipenzi vyangu. I love you all, nawapenda sana sana sana. Usiache tu kusubscribe mpendwa. Sio kama nimesema ni lazima, lakini ukisubscribe inakuwa ni vizuri kwako kuweza kupata updates zetu zote ambazo tunaziweka hapa. I love you all. Nawapenda sana.